Haya, wote tukae tayari. 1, 2, 3.
Ngoma imeanza tayari hapo. Ngoma imeanza raundi ya kwanza. Ebana, timu A ndio inaondoka namna hiyo. Ebana, shangilia na tuangalie spidi, wameondoka na spidi 800. Timu ya kwanza hiyo. Timu ya kwanza hiyo. Timu ya kwanza hiyo ndio anaondoka sasa. Watu ambao mko mbele tunaomba mkae, kama pale wakina mama washiriki tunaomba mkae. Wakati huo Dogoli pandisha mitambo pale kwenye jukwaa na kikundi cha ngoma kingine wajipange. Wakati huo burudani pia kutoka ngoma ndio zile zimeondoka zile ngoma zile.
Yeah. Check, check. Check, check. Oh.
Hapo kidogo akamka. Dogoli pandisha juu ya jukwaa pale, Dogoli tujiandae tuanze burudani. Jamani, wale wakati wanaendelea kule, Dogoli wanatuburudisha. Holland. Wale jamaa, mbona wanapita mtumbu wa injili? Angalia mambo kule. Angalia mambo kule, weka kasia. Devi.
Toa kasia, weka kasia, toa kasia, weka kasia. Yes, ni mwanzo kati mwisho kasia tu. The Scope Experience presents Tanzania Boat Race. Ni yale mashindano ya mbio za mitumbwi kufanyika ndani ya Rock City Mwanza. Hii ni kwa wakali wote kupiga kasia, kushindana na kisha nani kuondoka kidedea. Ni ndani ya soko la samaki Mwaloni, Mwanza, siku ya Jumapili ya tarehe 13 mwezi wa 12 2020, ni kuanzia saa 2 asubuhi. Kama wewe ni mkali wa kupiga kasia na unajiamini, karibu kwenye Tanzania Boat Race. Imeletwa kwenu na The Scope.
Wapi lakini? Asante. Asante. Engwani berenge toka cheme machimwa bere. Yes sir. Yes sir.
Jamani, washiriki wanapofika tuwashangilie kwa nguvu, kuwapa moyo. Sawa jamani? Raundi ya kwanza timu A ambayo anapiga, weka kasia. Devi, weka kasia.
Toa kasia, weka kasia, toa kasia, weka kasia, toa kasia, kasia, toa kasia, weka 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 kasia, weka weka kasia, toa kasia, toa kasia,
Angalia hiyo. Hiyo. Hizo. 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 Angalia. Angalia kasia inavyowekwa. Angalia. Toa kasia, weka kasia, angalia.
weka kasia, weka kasia, toa kasia, toa kasia, weka kasia, weka kasia, toa kasia,
Angalia vizuri. Angalia vizuri. Angalia. Weka kasia.
toa kasia,
Angalia kasia inavyotiwa.
weka kasia,
Angalia. Wanakuja, wanakuja, wanakuja. Piga shangwe. Wanakuja.
toa kasia,
Wanakuja. Wale. Piga makofi. Timu namba 1 hiyo.
BVP kwa kitu kinachoendelea katika mashindano ya kasia kanda ya Ziwa yaliyoshirikiwa na Balimi. Tunakaribisha kuangalia mashindano yamaliza raundi ya kwanza ya wanaume na wamepata washindi watano wa mara ya kwanza waliopatikana kwa mara ya kwanza kabisa, na mshindi wa kwanza ambaye atapata shilingi milioni 1 taslim. Na ndipo hapa ambapo tunasubiria kupata taratibu nyingine raundi ya pili ambayo inafuatia. Kwa mtangazaji wa BVP, kaa tayari kabisa kwa kuona ambacho kinaendelea hapa, ukiwa na washiriki hapa, kuna wadhamini rasmi, wadhamini wakuu wa Balimi ambao ndo hapo hapa. Kwa hiyo tumsikilize mshindi wa kwanza hapa.
Na penyewe tena nimeshajiandaa vizuri tu, yani na kwenye fainali nitakuwa namba moja tu kama kawaida, kwa sababu mazoezi nimepiga ya kutosha. Situmii dawa, mimi natumia tu mazoezi. Kuna wengine wanaotumia dawa ndio wanaoshindwa.
Tukumbushe majina.
Kwa majina naitwa Daudi Innocent, nimetokea Misungwi, kitongoji cha Chole, kijiji cha Chole.
Ni mara yako ya ngapi kushiriki mashindano ya mitumbwi?
Mara yangu ya sita.
Na katika mara zote hizo labda pengine ulikuwa unashika nafasi ipi?
Pale nyuma nilipomalizia nilishika nafasi ya pili. Leo nimeshika nafasi ya kwanza.
Sikiliza, wewe ongea tu kwa kirefu kwamba hii ni mara yangu ya sita kushiriki mashindano ya mitumbwi, na katika mashindano haya safari nimeshika nafasi ya kwanza, lakini kwa kipindi kile kilichopita nilishika nafasi kadhaa.
Sawa. Asante. Kwamba mwaka huu ni wa sita. Mwaka wa kwanza nilichukua nafasi ya 10. Na mwaka wa pili nikachukua nafasi ya 4. Mwaka wa tatu nikachukua nafasi ya 6. Nikawa nashuka. Na mwaka wa 4 nikachukua nafasi ya 3. Mwaka wa 5 nikachukua nafasi ya pili. Leo ni mara yangu ya 6.
Na mshindi huyu hapa ameshiriki kwa mara 6, ameshinda kwa mara moja tu. Samahani, ningekuomba wenyewe na BVP tukiwa kama Pauli mshindi wa kwanza ametokea, umesema ametokea wapi?
Nimetokea Chole, wilaya ya Misungwi.
Kuweza kuondoka.
Kwanza majina naitwa Daudi Innocent, nimetokea Misungwi, kijiji cha Chole.
Kijiji cha Chole. Unasikia unaongeleaje mashindano ya mwaka huu na changamoto zake kwa mwaka huu zimekuwaje?
Changamoto za mwaka huu ni nzuri. Ila tu mimi nawaomba tu wenzangu tupige mazoezi tu ya kutosha.
Wa pili.
Ukiwa umeshajiandaa mazoezi ya kutosha, ndio mafanikio yako.
Unawaambiaje washiriki wengine ambao wameshindwa?
Na wapa moyo tu wajitume tu, mashindano si bado yako yanakuja tu. Wao tu wanapiga mazoezi tu ya kutosha.
Okay, asante, shukrani.
Haya.
Captain.
Watangazaji wangu wa BVP, wasikilizaji wangu wa BVP, mtapata kusikiliza hapa. Nilikuwa naongea na mshindi wa kwanza ambaye ametokea Ukerewe katika hiyo kata ya Chole na ameweza kushinda, anasubiri raundi ya kwanza, anasubiri raundi ya pili ambayo itakuwa na raundi ya pili ambao ndo wanaingia sasa hivi, watakuja kupata mshindi mmoja baadaye. Kwa sasa hivi napelekea ni kusubiri raundi ya pili kwa wanaume.
Yes.
Yes, asante.